Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أحبتي في الله، tukiwa tunaendelea na halaqat za kitabu cha Mabadi as-Suluk katika nguzo ya Rukn al-Ihsan katika daura hii ambayo kwamba imeandaliwa na Generation of Peace ili kuweza kunufaisha umma katika misingi mitatu na nguzo nne hizi za dini. Ya kwanza ni iman, kisha ni Islam, kisha ni ihsan, kisha ni al-ilmu bialamati saa. Tukiwa jana tumezungumza kuhusu tauba kwa kiasi tuliojaliwa, ila wengi katika waliofuatilia darasa ya jana, pamoja na kwamba tulikuwa tuna haja ya kuendelea mbele katika darasa ya leo, ila wengi wameomba kutambua kwamba je, tushatambua kwamba ni lazima tutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona kwamba kuna haja ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona kwamba kuna haja ya sisi kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni namna gani sisi tutaweza kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni vipi tutatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nilivyopata maswali kama haya, nikaona kwamba ni kweli nimeghafilika na ni jambo ambalo kwamba ni muhimu kugusiwa. Vipi tutatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumesema kwamba tauba asili yake ama nguzo kubwa katika tauba ni kujuta. Tukishajuta tukatambua kwamba tuna madhambi, tukatambua kwamba tuna haja ya kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutambua ya kwamba hatuna mwingine wa kumlilia, wa kurudi kwake isipokuwa ni yeye Allah. Nawe anamtafuta, akiwa anamtafuta akilia, ana hamu ya kumwona mwanawe. Basi punde akamwona mwanawe anakuja, yule mama akafurahika sana, akawa anamhag yule mtoto wake, amemkumbatia kwa hali ya hurqa na shauku. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona ile picha, na kama kawaida yake ni kwamba yeye apenda kutoa mafunzo katika kila tukio, akawaambia masahaba zake, vipi mwaonaje kwamba je, huyu mama aweza mtukua mwanawe yule akamtumbukiza katika moto, akamtia motoni? Masahaba wakamwambia, la ya Rasulullah, hawezi, wala hawezi kufikiria jambo kama hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ni rahimu zaidi na ni mwenye huruma zaidi kuliko huyu mama kwa mwanawe. Yani Mola anatuhurumia sisi zaidi kuliko huruma aliyokuwa nayo huyu mama aliyompoteza mtoto wake akampata baada ya shauki kubwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tu tuende kwake, anasubiri sisi tuje, yeye atukubali. So it's up to us, ni sisi tu kuamua kwamba tunataka kwenda kwake yeye kwanza Subhanahu wa Ta'ala, na yeye moja kwa moja bila ya kuchelewa anatukubali na anatupokea. Ili turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumesema kwamba katika nguzo pia za tauba ni kuazimia kutorudi katika lile dhambi. Kwa hivyo kutubu peke yake hakutoshi, kwa takikaniwa sisi kuazimia kwamba tusirudi katika ile dhambi. Ni vipi hatutorudi katika dhambi ambayo kwamba tayari tushaangukia? Ni kwa kuondoka na kuepukana na kila jambo ambalo kwamba ni utangulizi wa maasi kama yale. Kila kosa ama kila jambo ama kila environment ambayo kwamba waona wewe hii ndiyo sababu ya wewe kuanguka katika ile dhambi, basi kwanza epukana nayo. Ndiyo asli ya kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ikiwa umetubu na hujaondoa na hujaepukana na yale mambo kwamba ndio sababu ya wewe kuanguka katika madhambi kama yale, itakuwa utarudi tena katika yale madhambi kwa haraka na wepesi zaidi. Kama ni marafiki wabaya ambao kwamba ndio wanakushawishi Wewe kufanya madhambi kama yale, epukana nao. Na kwa maana haina maana kuepukana nao ni kwamba wewe wadharau wale kwamba katika maasi, la. Waepukana nao ni kwamba wewe wajua nafsi yako kwamba mimi nikibaki na wao basi sitahimili isipokuwa nitaingia katika madhambi kama yale. Sitaweza kuvumilia kujizuia isipokuwa mimi pia nitaanguka katika madhambi kama yale. Kwa hivyo wewe unawaepuka kwa ajili ya udhaifu uliokuwa ndani yako wewe, sio kwa ajili ya kuwadharau wao. Epuka kama ni social media ambayo kwamba ndio inakufanya ndio sababu kubwa wewe kuanguka katika madhambi. Kama wewe wakati wote kila ukishika simu mawazo ya kufanya madhambi, ya kuangalia uchafu yanakuja, basi fanya bidii, jaribu uwezekanavyo, ima uepuke ile simu ama zile social media, au ujipangie wakati wa kutumia zile social media, au uwe unatumia ukiwa pamoja na watu, usiwe peke yako. Ukiwa wewe wajua kwamba sababu ya madhambi yako hayo ni kwamba wewe uko idle, ni kwamba wewe uko peke yako kwa wingi, basi jaribu kuepuka na kuwa faragha. Daima jishughulishe. Mwanadamu asipojishughulisha na kheri, basi moja kwa moja shaitani humshughulisha kwa mambo ya shari. Daima ile wakati wako ima utatumia katika kheri au utatumia katika shari. Kwa hivyo usipokuwa, ikiwa hujajipanga, hujatekeleza wajibu zako, ukajua kwamba mimi niko mashughuli katika nyakati zangu, basi ile faragha ndio itakayokuangusha ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuepukana na kila aina ya mambo ambayo kwamba yatakupelekea wewe uanguke katika madhambi tena. Njia ya kwanza ya kuleta tauba. Njia ya pili ya kuleta tauba ni kwamba ulete istighfar. Mimi na wewe ili tutubiwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atukubali Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya pili ni kuleta istighfar. Na hakuna mkarimu zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mwingi wa kusamehe zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwenye huruma zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imagine mtu anakuofa kila usiku kwamba just come, niombe, niambie ya Allah nisamehe, mimi nitakusamehe. Yani umepewa ofa kila usiku. Tofauti lau mfano ukaambiwa wewe kila usiku ukiamka saa 9 kuna kiwango fulani cha mali utapata, basi ndugu yangu hata kulala hautolala, hata usingizi hatutaupata kwa ajili ya ile hamu ya kupata ofa kama ile. Vipi ikiwa mimi najijua ni mkosa, niko na madhambi mengi, naanguka sana, nateleza sana, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala kila usiku anasema yunadi, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila usiku anashuka katika mbingu ya dunia, maana ambao kwamba ni laiq kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba anatuomba katika ule usiku, anatuambia ibadi, enyi waja wangu, hal min mustaghfirin faaghfir lah, je, kuna mtu ambaye kwamba ataka kusamehewa madhambi yake na mimi nimsamehe? Yani Mola anatuomba, anatuambia je, kuna mtu ambaye kwamba nafsi yake imemhadithia kwamba ataka kusamehewa na mimi nimsamehe? Ndio ule umuhimu wa kuamka usiku wa kuleta istighfar, wa kumomba Mola Subhanahu wa istighfar, kwa sababu anataka, na kila mmoja wetu ni mkosa, kila mmoja wetu anaanguka katika makosa na katika madhambi, lakini ni yupi ambaye kwamba atakayefaulu? Ni yule kwamba ataleta istighfar kwa wingi. Kwa hivyo kwanza tulete istighfar, na katika istighfar kuna sigha nyingi. Mola Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba ukisema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, kila siku Mola Subhanahu wa Ta'ala atakusamehea madhambi yako. Ukileta istighfar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionekana kila saa akisema rabbi ighfirli wa tub alayya, rabbi ighfirli wa tub alayya, rabbi ighfirli wa tub alayya, mara 70 mara 100 kwa riwaya tofauti tofauti. Kwa hivyo sigha za istighfar ni nyingi sana, lakini kuna sigha ambayo kwamba inaitwa sayyidul istighfar, bwana wa istighfar, yani bwana wa hizi dua za kutaka msamaha kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni dua ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha, akasema kwamba atakayesoma dua hii mchana akiwa ana yakini kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe, basi hata kufa mchana ule isipokuwa yeye atakuwa ni katika watu wa peponi. Ahibati fillah, shida katika madhambi ni kufanya zile madhambi, lakini katika hatari ni kufanya yale madhambi, lakini katika hatari kubwa ni kuamini kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hata kusamehe kwa madhambi yako yale. Katika hatari ni kuamini kwamba kuanguka katika madhambi ni katika hatari, lakini madhambi makubwa Na hatari kubwa zaidi ni kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kusamehe madhambi yako. Kwa nini? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala maghfira yake ni mapana zaidi, rahma yake ni pana zaidi kuliko madhambi yako. Madhambi yangu na yako si kitu mbele ya rahma na maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia hakuna mtu atasoma istighfar kama hii kwa yaqini ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atamtakabalia na atamsamehe madhambi zake, basi isipokuwa yule mtu akifa siku kama ile katika mchana kama ule, basi atakuwa ni mtu wa peponi. Na kadhalika katika usiku, hakuna mtu atasoma dua kama hii akaamini kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe, basi hatakufa usiku kama ule isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ashamsamehe madhambi yake yote, na isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amemandalia janna na pepo ambayo kwamba inamsubiri. Dua kama hii ni dua muhimu sana tuisome mchana na usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika dua kama hii tuseme: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Hii ndio sigha ya dua kama hii na istighfar kama hii, na ina maana mingi sana ambayo ni muhimu tupenda tugusie kwa mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua kama hii atufundisha, tuambia: Allahumma anta rabbi, ewe Mola, wewe ndio Mola wangu, la ilaha illa ant, hakuna Mola isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid khalis, hatumshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa anta khalaqtani, wewe ndio umeniumba. Angalia hapo, mwanadamu tayari anajitambulisha kwamba yeye ni kiumbe chake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye si kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqtani, umeniumba, wa ana abduka, na mimi ni mja wako, si mja wa mwingine ya Allah, mimi ni mja wako wewe, I'm your servant. Wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata't, na mimi niko katika ahadi yako na wa'di wako, yani katika promise ambayo kama nimekupatia na ahadi ambayo kama nimechukua kwako wewe kwa kiwango nitakachokiweza. Maadamu anadhihirisha udhaifu wake kwamba yeye atakuwa, yani wewe unadhihirisha, unamwambia Allah, mimi nitajaribu niwe katika ile ahadi niliyokata kwamba sitarudi katika madhambi, kwamba nitakuwa katika watu wema, kwamba nitafanya mambo mema. Hii ahadi niliyoikata ya kwamba mimi nitakuabudu wewe isipokuwa peke yako, sitaabudu mwingine isipokuwa wewe ya Allah, basi ya Rab, hii ahadi niliyoikata kwa ajili yako wewe nitabaki katika ahadi hiyo mastata'tu, kwa ule uwezo wangu ya Allah. Kwa hivyo nipe uwezo nibaki zaidi katika ahadi yangu hii. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'at, najilinda kutokamana na kupitia wewe kutokamana na shari ya yale ambayo kwamba nimeyafanya. A'udhu bika, yani I seek refuge in you, kwamba ya Allah subhanahu wa ta'ala najilinda kupitia wewe kutokamana na yale maovu na shari ambayo kwamba mimi nimeyafanya, kwamba ya Rab niepushie yale mashari, siwezi mimi kuepukana nao, lakini ya Rab wewe ndio unaweza, niepushie madhambi kama yale, shari kama ile, mabaya kama yale, niwe mbali nao ya Rab. A'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya, najitambua na I acknowledge, yani natambua zile neema zako ambazo kwamba umenineemesha mimi. Hapa mja anajitambua kwamba ya Allah, wewe umenineemesha neema ya macho, ya mikono, ya pua, ya mdomo, ya kuona, ya kusikiza, ya kutembea. Ya Rabbi, neema zote hizi, ya kula na kunywa, ya afya, ya kazi, neema zote hizi ulionipatia hazistahiki kwangu mimi kwamba niwe nitakabili neema zile kwa kukuasi, lakini ni udhaifu wangu, natambua zile neema zako juu yangu mimi. Abuu laka bi ni'matika alayya wa abuu laka bidhambi, na natambua yale madhambi yangu ambayo kwamba nayafanya kwako wewe, kwa mimi niko na madhambi nayafanya ya Rabbi, na sistahiki kuyafanya. Abuu bi ni'matika alayya wa abuu laka bidhambi faghfir li, basi ya Allah nisamehe. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakika hasamehe madhambi isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiamini ya kwamba hakuna atakayesamehe madhambi yetu isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana hakuna ambaye kwamba tutarudi isipokuwa kwake yeye subhanahu wa ta'ala.
Kurudi kwetu, tukienda tutakapokwenda, mbio zote, maasi yote, madhambi yote tutakayoyafanya, mwisho hatuna mwingine atakayetusamehe madhambi zetu. Mwisho hakuna mwingine atakayetupokea kwa madhambi yetu na taksiri zetu na upungufu wetu isipokuwa yeye mrahimu Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika dua, katika hadithi Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, Mola subhanahu wa ta'ala aona haya mja wake akiinua mikono ayaregeshe empty, kwamba wewe ukimuinulia mikono, ya Rab nisamehe, ya Rab nisamehe, ya Rab nisamehe, hakika Mola subhanahu wa ta'ala atakusamehe, kwa sababu Mola yale madhambi ambayo kwamba unamfanyia hayamwathiri kivyovyote, na kukusamehe wewe hakumpunguzi chochote, bali ni katika urahimu wake na siat rahma yake kutusamehe sisi kwa madhambi ambayo kwamba tumeyafanya. Kwa hivyo tudumishe hii sayyidul istighfar. Kitu chingine ni kwamba tutambue kwamba kuna tofauti baina ya mtu ambaye kwamba anafanya madhambi na anarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mtu ambaye kwamba anafanya madhambi kila siku kila siku mpaka ule moyo wake unakuwa na kiza. Sasa yule mtu haoni, hasikii, ni madhambi tu. Ndio ile umuhimu wa kwamba ukikosea urudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu akifanya madhambi, nukita ala qalbihi nuktatan sauda, katika moyo wake huwekwa doa leusi. Sasa kila ukifanya dhambi lile doa linazidi kuongezeka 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 mpaka mwisho ule weusi unavaa na unaziba moyo wako. Lakini ukiwa wewe kila ukifanya dhambi wa istighfar, ule weusi ukiwekwa unaondolewa, lile doa leusi likiwekwa unaondolewa. Ni kama nguo yako ikichafuka kidogo unasafisha. Tofauti na kwamba ile nguo wewe umekaa nayo umechafuka, ukapakwa matope, ukanyeshewa, uchafu wote, mwisho hakuna namna ambayo kwamba wewe utaweza kusafisha mpaka ile nguo ikasafishika, ni kuitupa tu nguo kama ile. Kwa hivyo kuna tofauti baina ya mgonjwa na aliyekufa katika moyo wake. Mgonjwa ni yule ambaye kwamba akianguka anarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini maiti ni yule ambaye kwamba moyo wake tayari umejaa maasi na haoni, hana tofauti. Yani kuna mtu ambaye kwamba akifanya maasi hata hafeel kwamba amefanya maasi, yani ashazoea kwamba hii maasi tayari mimi nishaizoea, ni kila nikianguka he wallah, kila siku nitaangalia mambo machafu, basi ishakuwa ni kawaida, amekuwa addicted na jambo kama lile, mpaka mwisho ahisi kwamba hata si madhambi, hata hajakosea, iko very comfortable katika kufanya madhambi yake yale. Shida hiyo kubwa, ni hali mbaya sana ikiwa mja atafika katika hali kama hiyo, kwamba yale madhambi yake ashazoea kuiba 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 mpaka amekuwa comfortable, ashazoea kula riba kula riba kula riba mpaka amekuwa comfortable, hata halimtingishi kwamba hii ni dhambi, kumbe hata hayumo huko. Lakini mu'min ni yule ambaye kwamba akianguka anarudi kwa Mola. Mola Subhanahu wa Ta'ala amsifu mu'min kama huko katika Qur'ani yake akisema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mola asema na wale ambao kwamba wakifanya makosa, idha fa'alu fahishatan, wakifanya machafu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao kwa kuanguka katika madhambi, dhakaru Allah, moja kwa moja wanamkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, wakamwomba Mola msamaha kwa yale madhambi waliokuwa nayo. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani anayesamehe madhambi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sema wale watu kama wale, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, hawakuwa ni wenye kuinsist katika madhambi yao yale wanaoyafanya, hali ya kwamba wao wanajua. Hawa watu ya Rabb, malipo yao ni yapi? Anasema ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannat, hao malipo yao ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe. Kusamehewa tu ya Allah? La, juu yake wa jannat, watapewa na pepo ambao kwamba chini yake kuna itwaje mito ambayo kwamba yatembea chini yake katika bustani ya pepo, kuna rivers ambazo kwamba zatembea chini yake, atabaki katika pepo ile milele. Kwa hivyo turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukitambua kwamba Mola ametuandalia mazuri kama haya, ametuandalia maghfira, ametuandalia mabaya yetu kubadilishwa mazuri, ametuandalia na pepo ambayo kwamba inatusubiri. Mwisho nikiendelea katika masala ya kuvipi kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Qudsi asema kwamba mja akianguka katika madhambi kisha akarudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Mola huwaambia wale malaika zake, huyu mja wangu amenikosea mimi na akataka kurudi kwangu, na mimi nishamsamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, kisha yule mja huanguka tena akakosea, akarudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, na mimi huwa namsamehe akirudi mara pili. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu mara ya tatu huanguka, kisha Mola huwaambia wale waja wake malaika zake, baada ya kwamba ameanguka mara ya tatu na akarudi kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola huwaambia wale malaika zake kwamba angalieni huyu mja wangu amenikosea mara ya kwanza, akarudi mara ya pili, akarudi mara ya tatu, ametambua kwamba hana mwingine wa kurudi kwake isipokuwa ni mimi, na mimi nimemsamehe. Ile hali ya kwamba sisi tunataka daima turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, daima turejee kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala, tusimpe nafasi asokuwa yeye shaitani kutughuru kwamba tusirudi kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. La, katika mada itakayofuatia ni kwamba tutazungumza kuhusu maadui wanne katika dunia kama hii ambayo tuko ndani yake, ambao kwamba ni maadui wa mwanadamu. Katika maadui wakubwa wa mwanadamu na shaitani, kwamba anakughuri daima uanguke katika maasi. Moja katika wanazuoni tuambia kwamba kama vile wewe kila ukianguka katika kila ukitubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala uko na jur'a na ushujaa wa kurudi katika madhambi kama yale, basi pia kila ukianguka katika yale madhambi kuwa na ushujaa wa kurudi kwake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba wewe ukitubu kwa Allah sahihi, umetubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha ukawa encouraged ya kwamba ukawa na ushujaa na himma ya kurudi katika yale madhambi. Kwa nini? Kwa sababu yule shetani amekusukuma akakuregesha katika madhambi kama yale, basi na wewe pia usichoke kurudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile umeamua kwenda kumuasi, pia amua kwenda kurudi kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile umeinsist kurudi katika maasi, insist katika kurudi katika tauba. Siku utakaposhindwa, siku ambapo kwamba shetani atakuwa amekushinda, ni pale ukikubali kwa mimi tayari basi mimi nishafanya madhambi, siwezi tena kurudi, ni kila nikirudi narudi tena katika maasi. Uki give up, basi ndipo nafasi ya shetani kukupata wewe kwamba ameshakumiliki wewe. Shetani hachoki kukurudisha wewe katika maasi, na wewe usichoke kurudi katika tauba. Kuwe katika jihad kama hiyo baina yako wewe na shetani. Akikuregesha katika maasi, arudi katika tauba. Mwanadamu ni mwenye kukosea kama tulivyotanguliza. Tutaka tupande tuende kwenye daraja ya almahbubiyya, tupendwe na Allah subhanahu wa ta'ala. At-tawwab, inna Allah yuhibbu at-tawwabin. At-tawwab tumesema katika halaka iliyopita ni yule mwenye kupenda kurudi kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Kila saa anarudi, anarudi, anatubu, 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 ndio unafika daraja ya tawwab. Lakini yule anatubu mara moja anaitwa taib. Lakini Mola hakusema inna Allah yuhibbu at-taibin, la, inna Allah yuhibbu at-tawwabin. Mwisho nakijipatia nasaha nafsi yangu, nikupatia nasaha wewe ndugu yangu kwamba unatazama, ni kwamba khatawat hizi za ama steps hizi za kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, vipi turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwamba tuamke tuswali rakaa mbili, yapendekezwa zaidi ikuwe usiku wa manane. Swali rakaa mbili, salatu tauba. Nuia kwamba wanazuoni wameruhusisha kwamba yafaa kutia nia kama hizo, kwamba unuie kwamba swala kama hii na swali ya Rabb kwa ajili ya kutubu kwako wewe. Swali rakaa mbili kwa ajili ya kutubu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wakati wa sujda ya mwisho au baada ya kupiga salamu, mlilie Mola wako, mlilie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda sana akimwona mja wake ni mnyonge, akimwona mja wake ni dhalili, amerudi kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukilia, kila ukimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, kila anavyotupenda zaidi. Lia, rudi kwa Mola wako, mwambie ya Rabb, mja wako mimi nimekuwa mbali na wewe, nimeamua kurudi. Ya Rabb, mja wako mimi nimekuwa asi, nataka tauba. Ya Rabb, mja wako mimi nimekukata, nataka kukuunga. Ya Rabb, mja wako mimi nimewacha mahusiano na wewe, nataka kufanya mahusiano na wewe. Ya Rabb, mja wako mimi dhaifu, kila nikianguka narudi katika maasi, kila nikitubu narudi katika maasi. Ya Rabb, wewe ndio uko na uwezo wa kunitoa katika maasi kama haya, wa kunitoa katika madhambi kama haya. Ya Rabb, nipatie nguvu za kutoka katika madhambi kama haya. Ya Rab, nilinde kutokamana na kurudi katika maasi kama haya. Ya Rab, niepushe kutokamana na maasi kama haya. Kila ukimwomba, kila ukilia mbele yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi ni sahali kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kukukubali. Moja kwa moja Mola wako atakukubali. Moja kwa moja Mola wako atakupokea. Moja kwa moja Mola wako atafurahi kwamba wewe umerudi. Wengi wetu ambao kwamba wanaofanya madhambi ni sisi vijana ambao kwamba tuanguka sana katika madhambi. Na tumesoma hadithi jana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min shay'in ahabbu ila Allahi min shabin taib. Hakuna kitu, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu ambacho kwamba Mola akipenda zaidi kama kumuona kijana youth ambaye kwamba anarudi kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatubu kutoka kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiswali rakaa mbili, mimina machozi yako katika mswala wako, mlilie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mnyonge mbele ya Mola wako, atakupokea, atakukubali, atakukaribisha, bali atakubadilisha hali yako na kukufanya katika wakubwa, katika ambao kwamba ni wema wakubwa ambao kwamba ni wako karibu sana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, ni marefu ya kuzungumzwa katika tauba, ni mengi ya kuzungumza katika tauba, lakini ninajusia nafsi yangu na nawahusia nyinyi tujaribu kutekeleza baadhi ya haya ambayo kwamba tumeyazungumza, na kwa wingi ni tujalie uradi wa istighfar katika siku yetu na usiku wetu, asubuhi mara 100, usiku mara 100, ndipo Mola Subhanahu wa Ta'ala atupokee, atukubali katika hali ambayo kwamba ni mzuri, tukifa atupatie husnul khatima. Mpaka hapa nitakoma, na kama ikiwa kuna mengi ya kuongezwa tutayaeleza katika daurat na courses zingine zitakazofuatia, lakini kwa daura kama hii mlango wa tauba insha Allah tutakomea hapa. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu, madhambi zetu, atughufurie madhambi zetu, atuelekeze katika njia ya watu wema, atupatie suhba na marafiki wema ambao kwamba watatusaidia katika taa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, min alladhina yastami'una faya'lamun, wa ya'lamuna fay'amalun, wa ya'maluna fayukhlisun, wa yukhlisuna fayuqbalun, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wal afwa minkum.